Niko na wanafunzi ambao wanaenda kumaliza elimu ya msingi 2024. Niliona pale amechukua cheti, sasa sijafahamu amechukua cheti cha nini, ataniambia hapa, lakini pia hao wengine nao wana vyeti vyao. Mambo vipi?
Poa.
Amkia.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nimejiandaa vizuri kwa kujisomea na kuacha michezo pia.
Umeacha michezo.
Ndio.
Shule ya ndoto yako ni ipi ambayo umeijaza kwenye fomu ile ya kuchagua shule? Umejaza shule zipi?
Tanzania.
Na?
Tanzania.
Tanzania.
Ndio.
Ni ndoto yako sana.
Ndio.
Unapenda kombe gani?
Eh?
Kombe gani unapenda?
Ya daktari.
Unapenda udaktari.
Ndio.
Siku moja uje kuwa daktari mkubwa sana.
Ndio.
Nimeona pale umepata cheti. Asifahamu umepata cheti cha nini? Umetunukiwa cheti cha nini na ni kwa sababu gani?
Cheti cha usafi.
Cha usafi.
Eh.
Ya, hey, ielezee kidogo ikoje?
Yaani ni kwamba tokea darasa la kwanza mpaka la saba haukuwa unachafuka chafuka ovyo na muda wote unakuwa unafuatilia vitu vyako. Na sio unajichanganya changanya katika makundi ambayo yasiyofaa. Nyingine ni kwamba muda wote unakuwa msafi, haupendi kuchafuka chafuka, kwa sababu unakuta ukichafuka muda mwingine wazazi wanakusema sana.
Wazazi wanakusema.
Ndio.
Umejifunza nini kupitia hili na wanafunzi wenzako ambao hawajatunukiwa cheti hicho, una lipi la kuambia? Kwanza umejifunza nini?
Nimejifunza kuwa msafi.
Una lipi la kuambia wanafunzi wenzako ambao hawajapata nafasi hiyo ambayo wewe leo umeipata?
Waongeze juhudi zao ili waweze kufikia nao kupata cheti.
Unafahamika kwa majina gani?
Pramson Omari.
Mwalimu gani alikuwa anakuvutia kipindi chote ambacho upo hapa shuleni?
Mwalimu Mustafa.
Mwalimu Mustafa.
Ndio.
Anafundisha somo gani?
La sayansi na Kiswahili.
Sayansi na Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Umekula sana bakora zake.
Ndio.
Unafahamika kwa majina gani?
Pramson.
Ni mwanafunzi ambaye ametunukiwa cheti cha usafi, maana yake tokea darasa la kwanza mpaka darasa la saba amekuwa mwanafunzi msafi kama unavyomuona, muda wote amechomekea viatu safi kabisa, yuko smart. Kwa hiyo amedeserve kabisa cheti chake. Lakini kuna mwanafunzi mwingine hapa. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Debora Beno.
Debora. Unashikaga nafasi ya ngapi darasani?
Nafasi ya pili au ya tatu.
Nafasi ya pili au ya tatu?
Ndio.
Niambie ndoto yako kubwa hasa kwenye maisha, unahitaji kuja kuwa nani?
Ndoto yangu kubwa nahitaji kuwa rubani.
Rubani.
Ndio.
Kuendesha madege.
Ndio.
Unataka kuyapaisha mandege yale.
Ndio.
Nyingine?
Ndoto yangu nyingine?
Naam.
Nataka kuwa mkalimani.
Mkalimani. Tuzungumze Kiingereza kidogo.
Today we are celebrating our graduation, but we feel happy.
Makofi kidogo, makofi. Ni mtoto ambaye anafanya vizuri sana kwenye Kiingereza usichokifahamu. Ni ana ndoto yake kubwa sana, siku moja aje kuwa mkalimani. Kama hajakuwa rubani, basi anakuja kuwa mkalimani. Maana yake atakuja kuwatafsiria watu lugha tofauti tofauti, ikiwemo anaweza kufanya kazi na rais yule.
Ndio.
Ndio ndoto yako kubwa.
Ndio.
Unapenda masomo gani darasani?
Sayansi, Kiingereza na Kiswahili.
Okay.
Ndio.
Lipi ulikuwa unafanya vizuri sana?
Kiswahili.
Kiswahili. Vipi sayansi?
Sayansi nilikuwa najitahidi lakini sifaulu sana kama ninavyojitahidi katika Kiswahili.
Katika Kiswahili. Okay. Kwa hiyo uko vizuri sana kwenye Kiswahili.
Ndio.
Mambo ya nomino nini?
Ndio. Ndio.
Fasihi, kielezi. Haya, una lipi la kuambia wanafunzi wenzako?
Nawaambia wanafunzi wenzangu wasome kwa bidii ili madarasa yanayofuata waje kupata cheti kama nilichopata mimi.
Umechagua shule gani?
Nilichagua shule ya Kibasila. Kibasila ni shule ya kipaji. Kwa hiyo mimi nimechagua shule hiyo, ni nzuri.
Nzuri sana. Unatamani siku moja ukasome Kibasila.
Ndio.
Bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi hapa shule ya msingi Uzuri. Wengi wako hapa kama unavyoona. Wengi wako hapa, lakini bado tunaendelea kuzungumza kidogo na wanafunzi hapa kama unavyowaona. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashraf Fadhili Muhammad. Nimejipanga na nimesoma kwa bidii na natamania kupata ACE katika mtihani wangu wa taifa.
A zote.
Ndio.
Kipaji wewe?
Ndio. Ndio.
Unashikaga nafasi ngapi darasani?
Nafasi ya 4, ya 5 au ya 3.
Uko vizuri sana.
Ndio.
Umechagua shule gani?
Nimechagua Chang'ombe.
Ndoto yako kubwa kuja kuwa nani?
Ndoto yangu kubwa kuwa daktari.
Daktari. Unapenda kuchoma sindano?
Ndio. Ndio.
Unapenda mwalimu gani hapa? Unasema kabisa mimi nikiondoka aisee, da nitateseka sana nyumbani.
Mwalimu Rajabu.
Rajabu, anafundisha somo gani?
Anafundisha somo la maarifa na uraia.
Ni baadhi ya wanafunzi bwana wanaopatikana shule ya msingi Uzuri, lakini siku za hivi karibuni tunaenda kuwaaga.
Maana yake wanaondoka kabisa hapa shuleni, hawarudi nyumbani, wanaenda pre form 1, form 1 na mpaka elimu za juu kabisa. Hatuna mengi ya ziada kutokea hapa shule ya msingi Uzuri. Nilikuwepo hapa muda wote. Uzuri-Tv kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.